Nuna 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 yekuna wanauna yulauna mwaje mwanangu maume mwaje akija nyimbo yangu
No. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Nuna.
nuna nuna
Ehe.
Kwa namba moja.
kaka moja yuuku iendi kakaje
On YouTube trending. Asante. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha, kama kawaida behind the camera yuko Rizki Bwana. Bahati nzuri sana leo nimemtembelea Mama Amina pamoja na Pacheco Mdundo. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza nao. Of course sasa hivi wao ndo wanashikilia YouTube namba 1 trending, kwa maana nyimbo ambayo ina trend kwa sasa hivi bana, Nuna ndo limekaa namba 1 pale. Kwa hiyo unapozungumzia mziki wa Tanzania, hawa ndo wamiliki wake wao. Wamiliki wenyewe. Pacheco, kwema?
Kwema mzee baba, kwema.
Safi, lakini ina maana gani kwanza hii tunazungumza huko namba 1 trend on YouTube?
Safi sana. Binafsi najisikia vizuri, lakini pia niwapongeze Watanzania wote waliosupport hadi siku kaa namba moja, maanake sio rahisi na sio kama ni tumepanga, ni wao bless zao kwa sababu wanatupenda na wana upendo wa kweli, ndio maana ametufanya tumekuwa namba moja.
Sawa kabisa.
Yeah.
Mama Amina, mambo?
mo nyima
Mzima? Mbona kama una furaha muda wote?
baba mtu wangu mimi kimuoni
Nani? Nani? Baba mtu? Baba mtu kwani kwapi?
ya na nini nyanya nyanya
Amekuona nani? Anakuona nyanya.
Kaenda kununua nyanya.
Ah, kaenda kununua nyanya. Ah, umemisi. Ah, sasa muda mwingine lazima atoke na yeye. Si ndio? Vipi lakini unajisikiaje sasa hivi nyimbo yako ya Nuna iko namba 1? Yaani ndio nao trend kuliko nyimbo zingine zozote. Kwa kweli hichi ina maana gani hasa mama?
ya ya toa
Hapo unajisikia vizuri kabisa mwenyewe. Ah. Chino, mara mwisho umeongea nini baada ya nyimbo ku trend vile?
Kaka wao mimi yaenda mimi wao wao yaenda
Hujaenda. Ah, okay, sawa. Pacheco.
Ndio mkubwa.
Ni ina maana gani hasa hii kwenye muziki wako?
Kuwa trendi kwa muziki wangu ni kitu kikubwa, na maana yake ni kwamba tumeshakuwa wakubwa. Kwa hiyo watu wote ambao wanatuhitaji watu angalie kwenye engo ya ukubwa, asichukulie baridi kama ambavyo walikuwa wanamchukulia Mama Amina hapo awali.
Sawa kabisa.
Yeah.
Pengine hasa nataka nipate ile idea hasa ilianzia wapi hasa kumweka Chino kwenye remix na imekuwa imeleta matokeo makubwa kweli. Unajua wakati mara kwanza mimi naiona ile teaser yenyewe ile, nilisema yo hii noma kweli, na kweli kitu kimekuja kutoka kimeenda vile ambavyo watu wengi tulikitazamia hasa. Ilikuwaje hasa mwanzo wa kukutana nini?
Tuanze kwanza, ile sio remix, ile ni nyimbo ya kwanza official, ndio ile yenyewe. Ile sio remix.
Oh, yes.
Lakini pia Chino alikuja kwenye ule wimbo kwa sababu aliona na uhitaji wa kutia verse, lakini pia aliona na uhitaji wa kumsupport Mama Amina kwa sababu Mama Amina ni msanii ambaye anahitaji support za watu kama wale ambao wametuzidi vitu vingi. Yeah.
Okay, sawa. Mama Amina. Chino mara ya kwanza unakutana naye alikwambia kitu gani?
Amna
Hajakwambia kitu. Lakini napenda sana namna unavyoimba. Support yake sasa ina maana gani? Wasanii wengi wamekuwa wakikupongeza mitandaoni, wanakusifia, una moyo mzuri, ni mtu wa kucheka muda wote, lakini hatujaona ile ukikupa collaboration kwa mfano kutunga nyimbo. Kwa Chino hasa ina maana gani kwako?
Ya wai mimi inaenda ya kino yani wako kibao
Ni msanii gani sasa hivi ambaye pengine unatamani kufanya naye kazi baada ya Chino kufanya naye? Nani mwingine unatamani?
bayo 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 bayo
Nani? Barobaro. Kwa nini Barobaro?
ya yangu yule
Rafiki yako. Lakini Chino yeye vipi? Kuna haja ya kufanya nyimbo nyingine au inatosha tayari?
bayo
Bado. Lazima afanye kitu kingine. Ah, okay sawa. Amekupa chochote?
amna
Bado. Ah, kuona hiyo msala ya management sasa, si ndio? Ah, okay sawa. Mara mwisho pia ulikutana na Diamond sasa, mkaa mnaongea mambo yenu, mambo mengi na vitu vingine kaa hizo. Mlishia wapi na Diamond?
ya yo yangu ulaku
Nani huyo?
baba mtu wangu baba mtu
Baba mtu. Baba mtu hebu. Bana, baba mtu bana alikuwa anatajwa, anazungumziwa tokea mwanzo wa interview. Yaani baba mtu okay sawa. Bana, hebu leta tuweke, weka tu kwa chini. Kamanda vipi?
Kama kawaida mkubwa.
Tuko vizuri lakini?
Tupo vizuri.
Tuko poa kabisa eh?
Tupo poa.
Bana, Mama Amina umempa nini?
Sijampa kitu sana, mapenzi tu ya kweli.
Mapenzi ya kweli. Maana tokea tunaanza interview bana nakuzungumzia wewe bana haupo na nini?
Niliingia zangu hapo shop mara moja hapo.
Ah, ulikuwa umetoka kidogo.
Pengine hasa penzi lenu sasa hivi natimiza muda gani sasa hivi?
Sasa hivi lina kama mwaka hivi.
Mwaka. Okay, sawa. Kitu ambacho kilikuvutia sana kwa cha kwanza kwa Mama Amina hasa ni nini hasa?
Upendo wake wa ukweli.
Upendo wa kweli. Sawa kabisa. Mama Amina, nini ambacho unakipenda kwa baba mtu wako?
Napenda.
Unampenda. Vitu gani ambavyo anavyo wanaume wengine hawana?
Ana adimu.
Hamna eh? Ametulia lakini kuna kipindi nilikuwa naona mnalalamikia kwamba oh sijui na nini, sijui na sasa hivi vipi sasa hivi? Ametulia sasa hivi? Au amekataza usiongelee mambo mengine.
Hapana.
Hivi ule ugomvi na Kingamzi ulitokea na nini ule?
Ya. Mapepe yule yapenda mimi ita.
Wewe mtaki. Ana mapepe. Sasa si mapenzi.
Najua wewe kumuni.
Sasa na yeye labda ukuta labda anajaribu kutupia ndoano labda.
Awe uana we muo
Ana nini? Ana nguo. Lakini muonekano anao. Na muonekano pia ana. Lakini sura
ana.
muonekano pia. Kwa hiyo Kingamzi hana chochote.
Ana.
Hivi nani Kingamzi kwa kweli hasa ulivyoona ule ugomvi wao na Kingamzi hasa. Alikuwa anakuambia kitu gani? Alikuwa anamwambia kitu gani Kingamzi?
Kingamuzi anampenda Mama Amina. Sasa Mama Amina yeye hamtaki. Ugomvi hapo ndio ulipoanzia.
Na alikuwa anakuambia kabisa kwamba huyu mtu ananitaka. Wewe ukikutana naye waga mnaongea vitu gani kama kiume sasa ile yenyewe?
Kiume.
Ile bana, mbona unamtaka mtu wangu bana? Vipi? Mbona unashinda kujishikilia?
Sijawahi kuongea naye.
Yes. Oh.
Sikuwahi kuongea naye, sikuwahi kukaa tukapiga story sana Kingamuzi.
So kihivyo sana. Pacheco.
Sema ni mshikaji wangu.
Okay, sawa. Pacheco.
Ndio mkubwa.
Hii crew bana, namna ambavyo umeimanage na imeweza mpaka kuanza kuingiza faida ni kitu kikubwa sana. Pengine hasa uliweza vipi hasa kuweza kuwakusanya na kuweza kwa sababu ngoja hiyo familia yangu hii na sasa hivi ina trend mjini.
Ndio. Kikubwa ni upendo, unajua mimi naaminiki sana kwenye love ya kweli. Ndio maana hata umekuta nimeweza kumsupport Mama Amina, lakini pia Tanzania ametia nguvu zaidi kwa sababu ameona nilichokifanya.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Pengine hasa malengo ni yapi? Kwa maana sasa hivi mnaishi pamoja wote, si ndio?
Na tupo pamoja.
Mko pamoja. Malengo hasa ni kufika wapi hasa?
Malengo tufikie malengo, tumbadilishie maisha Mama Amina. After hapo atakuwa na maisha yake na familia yake na sisi tutafanya mambo yetu mengine.
Sawa kabisa.
Yeah.
Familia yake wanasemaje? Maana ukimwangalia bado ni mdogo na nini.
Familia yake inatushukuru sana, lakini pia wao wanaona juhudi ambazo tunazitumia kwa mtoto wao, kwa sababu ukimzungumzia Mama Amina huyu sio Mama Amina yule ambaye tulikuwa tunamfahamu hapo nyuma. Kuna mabadiliko makubwa hata mwenyewe unaona mzee.
Kweli. Yeah.
Yeah.
Na kuna chochote ambacho nyumbani labda wanakuwa na demand labda kwa sababu na mwanao labda mtoto wao ana trend na vitu vingine kama hizo.
Hakuna, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea wao tunawapaga taarifa na wanajua. Yeah.
Okay, sawa. My brother, kuna mahali yote imeshatoka kwa Mama Amina sasa hivi?
Mahali ndo natarajia kupeleka sasa hivi.
Mama Amina, ni kiasi gani mahali yako?
Najua yo.
Eh?
Ana.
Unaijua hiyo?
Hapana.
Hapana.
Wo.
Mwongo. Sasa na mpango wa kupeleka bwana. Apeleke kiasi gani sasa?
Nyinyi.
Hela nyingi. Kwa mfano kiasi gani hivi kwa muonekano wako wewe?
Waje.
Eti kuna mpango wa kupeleka kiasi gani?
Na mpango kupeleka milioni 3.
Milioni 3.
Hiyo ya barua.
Ya barua tu. Kabla mambo mengine.
Kabla mambo mengine.
Jumlisha na mambo mengine kwa jumla shilingi ngapi?
Inakuwa kama milioni 10 hivi.
Milioni 10 hivi. Mimi milioni 10. Vipi? Milioni 10. Milioni 10 safi.
Tunamuua kwa jelo tu.
Eh?
Nini? Ongea huku kwanza.
Eh?
Nini?
Ngoja.
Imyangu hapo na yeye.
Ehe. Anashikilia yeye.
Iya pale na mimi uo kiatu.
Ehe. Ehe.
Hujaulizwa hivyo, umeulizwa mahali yako.
Huyu tunamuua kwa chips yai na nyama ya kuku.
Au tunakuoa kwa chips na nyama ya kuku? Tusipeleke hela.
Iya ni mau awe a
Basi. Si ndo nakuoa?
Eh. Chips yai na nyama kuku vipi?
Si ndo sikio nakuoa kwa chips na nyama ya kuku?
Basi maisha masuala ya hela hakuna.
Kwa hiyo pia kwa mambo ya hela sasa hivi tusiyaweke, si ndio? Upendo wa kweli hauangalii pesa. Hivi Mama Amina ni msanii gani ambaye anampenda sana? Ukiacha alitaja barobaro.
Nampenda sana. Kaje.
Nani?
Kaje.
Kaje? Ah, kwa nini yule?
Ya yangu yule.
Eh. Hauna mpango wa kuja kufanya labda track na nani na labda Zuchu hivi?
Na mwingine
Eh?
anayemkubali
Eh.
ni Mario. Mario naye anamkubali sana.
Mayo.
Mario eh? Mario safi sana yule. Eh. Kwa nini sijashuhudia Mama Amina labda collab yako wewe labda na wasanii wenzako wa kike, Zuchu, Nandy, kina Yami wale pia.
Nani ya nani nani ya yangu nani
Nani? Nandy. Uliongea naye mara mwisho ni? Bado. Sasa rafiki yako hamjawahi kuongea kweli?
Imu ina imu ina
Eh?
Umetoa sasa hivi.
Simu sema hii hapa.
Simu una namba zake una.
ya huyu
Eh?
Simu una namba zake una.
nabaki ina
Namba yake una.
imu yangu ya
Juzi alikuwa na kibao kata, alikualika? Hajakualika? Nani?
nani nani
Eh. Hakualika. Zuchu pia kwenye birthday yake ile hakualika. Unawaambia nini hasa neno lako?
Anna
Waambie kitu. Hivi sasa hivi Mama Amina kwenye show ni shilingi ngapi Pacheco?
Ah, show hiyo ni secret kidogo, ni swala la kuzungumza, tusije tukawatisha watu au tukaweka watu kwenye kima fulani wakachukulia. Yaani hiyo ni biashara ambayo ipo deep kabisa. Ukinipigia Pacheco au uongozi wetu, utapata bajeti mzuri ya kazi.
Eh. Ah, lakini sasa hivi simu zimekuwa ni nyingi sana.
Simu namshukuru Mwenyezi Mungu zinaita za kazi na ni kubwa.
Eh.
Na zingine tunafanya hivyo.
Eh. Kuna ile Mama Amina kuna kipindi alikuwa na perform kwenye stage, alikuwa amevaa nguo ya CCM na kitu kama hicho. Na Mama Amina akataka kuvua ile nguo. Na ile video watu baadaye kuna mtu mmoja kama alikuja kumrudisha hivi.
Wewe ni mfaume.
Yule mfalme? Ah, nyinyi kama ile kama management ile mliichukuliaje?
mwalimu huyo
Kiukweli msanii wetu ni ana changamoto, ndio maana tumetengeneza watu au tupo na watu, sisi tupo gang wengi sana ambao wote tutamwangalia Mama Amina, na ndio maana hadi leo Mama Amina bado yupo kwenye mazingira mazuri.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah.
Eti Mama Amina, kwa nini pale unataka kuvua nguo pale wakati una perform kwenye stage? Kwa nini unataka kuvua nguo kwenye stage pale?
Wauni wangu wapo yani ya yo a
Ehe. Pale kushachoka. Wauni wako watupie shati. Eh.
Yaki
Utako wapi pale? So si kwa nini sasa ukataka kuivua sasa? Suppose singe nani tu.
yo yo
Ah, pale kuna sikia joto. Ah, kwa hivyo kurudishia kukasirika. Ulikasirika. Uliwasamehe tu. Ile moment kwa kweli ulivyoiona ulifeel kitu gani?
Ile moment ilikuwa poa. Kwanza ilikuwa anataka kutushusha kidogo, sema ndio maana tunakuwa makini sana msanii wetu kwa vile tushajua na changamoto. Kwa hiyo sasa ukitaka kufanya chochote kile inabidi ufanye jambo kwa haraka sana.
Ah, kweli. Lizo unaweza kumaanisha? Hapana. Mami, hebu sema tupe flow kidogo ile ya nini nuna ile kidogo flow yako ilivyopita mle.
Sasa hivi kuna hiyo kwani vipi?
Hebu tupe kwa
Kama kawa sema Mama Amina chapa hilo.
hebu tupe hiyo.
A B B
Kama
Kama kawa.
A
Chapa hiyo sasa. Hiyo inakuja hiyo.
Hebu tupe tena nayo, tupe tena nayo inakuja hiyo. Hebu inaendaje hiyo? Hebu twende.
A B B A A Mama Amina ma
Ehe.
Chapa.
Walete. Twende kwenye nuna. Kwenye nuna umepitaje mle? Kwenye nuna.
Mama Amina.
Sura una hebu twende hiyo. Tupe hiyo ambayo umepita kwenye nyumba ya chini. Ulimbaje mle? Twende.
nuna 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 yeuna wana una yula una mwaje mwanangu maume mwaje ajija
No. Aha. Aha. Noma kweli. Sasa hivi ikitokea mtu anamtaka bwanako, utamfanya kitu gani hasa ili akome kabisa?
anna
Ana uwezo. Ni kiasi gani unatumia kumtunza?
ea
Pesa. Jeuri ya pesa sasa hivi ndani. Kwa hiyo mwanamke anayejipanga kumpata lazima naye awe na hela, si ndio?
Awe na hela. Sasampa.
Si ndio?
Papa
Sema mna sasampa. Sema hajui kusema.
Kwa hebu waage mashabiki zako, waage mashabiki zako. Waambie lolote mashabiki zako.
Kazi hiyo.
Unaambia mashabiki zako?
Mimi tunapenda sana support, nyimbo yetu ipo namba moja, izidi kukaa namba moja.
Napenda sana nyimbo yangu ya moja.
Aha. Nyimbo yako? Sema nawapenda sana mashabiki zangu, nyimbo yetu iko namba 1 on trending. Endeleeni kutusupport.
Napenda sana rafiki yangu nyimbo yangu
Nuna.
nuna nuna
Ehe.
Ipo namba moja.
ya moja yuuku iende ya tate.
On YouTube trending. Asante. Pacheco, unaambiaje watu wako wa mwisho ndugu yangu? Tumalize nao, tuongee nao na unaambiaje?
Bana, cha kuambia watu support na wazidi kutia nguvu, kwani sisi ni vijana ambao tunahitaji sana support zao.
Sawa kabisa.
Tena sana Mama Amina ni binti ambaye anahitaji sana support zenu wa Tanzania.
Sawa eti. Sawa kabisa.
Hadi msiache kumsupport, mumshike mkono ili afikie malengo yake kama binti mwenye changamoto.
Yeah, sure kabisa.
Yeah.
Bana, mimi niko napiga story na Pacheco na tumezungumza mambo mengi sana, niko na Mama Amina pia na mpenzi wake pia hapa. Mama Amina mwanzo wakati tunaanza interview bila mchumba wake alikuwa kabisa hata ile moment hata unamwona kabisa kuna kitu kinakosekana, lakini yote hilo ni upendo. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza pia, Pacheco amezungumza kwamba sasa hivi inabidi msupport sana hasa Mama Amina, kwa sababu ukiangalia anachokifanya ni kujitoa wakati mwingine, umeelewa? Kwa lazima tu support ili tukwa support na watu wengine. Kwa kitu kile ambacho unachokifanya, una show weekend, unatamani pia watu wako vaibike. Mama Amina sasa hivi ni trending. Yaani unaweza ukamuita Mama Amina sehemu watu wasijitokeze. Kama wewe una baa yako, una nini yako, una event yako, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Bana wanapatikana bana hapo. Ukiingia hapo Pacheco Instagram pale, nadhani kuna DM zinafanyika, si ndio? Ingia pale na nini wacheki, alafu mwisho wa siku vitu vinafanyika. Mimi naitwa Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV. Bianze kamera kwa Riziki bwana. Asante.